Pia wangependa kuguzia moja au mawili. Nitakufahamisheni bila kupunguza au kuongeza jambo, na wewe unayesikiza sikiza kwa makini, na sehemu ambayo unaona kwamba tumekosa njoo urekebishe, lakini ukiona kwamba tumepata, huna budi ila uungane na sisi ili tusimamishe la ilaha illa Allah. Wataalamu wanatuambia msalaba ulikuweko miaka mingi kabla hajazaliwa Yesu mwana wa Maryam. Kwa hivyo mtu hawezi akasema kwamba msalaba umekuja na Yesu mwana wa Maryam. La, msalaba ulikuweko kabla. Sasa swali la kujiuliza, ulipokuweko kabla ulikuwa wa kazi gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani katika sura ya 5 aya yake ya 33. Hebu soma ndugu yangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa mabadilisho.
Allah anasema malipo ya watu wabaya, watu ambao wanapigana na Mwenyezi Mungu, wanapigana na mtume wake, wanaeneza ufisadi katika ardhi, malipo yao ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono na miguu kwa mabadilisho. Hii ndiyo hizaya yao katika dunia, na kesho akhera Mola Subhanahu wa Ta'ala atawapatia adhabu iliyokali sana. Kwa hivyo tunaona msalaba ulikuwepo, lakini kilikuwa ni chombo kitesi. Tunaposema kitesi tunamaanisha ni kitu kibaya. Kwa hivyo yeyote aliyepelekwa msalabani alikuwa ni mbaya, ni mtu ambaye anapigana na Mwenyezi Mungu na anapigana na mtume wake na anafanya ufisadi katika ardhi. Na hili neno ufisadi, ndugu zangu, rafiki zangu, mama zangu na baba zangu, limepunguzwa maana yake. Neno ufisadi leo tunaambiwa ni mtu ambaye amepewa shilingi 100 akafikisha shilingi 10. Huyu anaitwa yeye ni mfisadi, huyu ni mwizi. Neno fisadi ni mtu anayeharibu imani ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Huyu ndiye anaitwa fisadi, mtu ambaye anakuja kuleta imani mpya ambayo haikuwepo. Huyu ni fisadi. Kwa maana hiyo, mtu akisema kuna Mungu zaidi ya mmoja, huyu anakuwa ni fisadi, na ufisadi unamwelekea katika kufuru. Na kufuru ni nini? Ni kukataa, kukanusha au kuficha kweli. Lakini leo watu utaona wanalalamika, mbona, mbona, mbona. Lakini mambo haya yako kwenye vitabu. Mimi na wewe twatakiwa tuyasome kwa kuyatekeleza, sio kusikiza mtu fulani tukadhani kwamba tumemaliza. La, tuyasome sisi wenyewe, tuyatekeleze sisi wenyewe, ndipo tutakuwa wenye kupata faida.
Kwa hivyo malipo ya watu wabaya wanaopigana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakamkanusha Mtume Muhammad au mtume wa Mwenyezi Mungu na wakafanya ufisadi katika ardhi, ni kuuawa au kusulubiwa. Sasa kuna watu wana imani kwamba Yesu alisulubiwa msalabani. Hii ni imani. Ikiwa Yesu alisulubiwa msalabani, tumepata dalili kwamba kila ambaye anafanya ufisadi katika ardhi, huyo ndiye anafaa kusulubiwa. Sasa huyu Yesu mwana wa Mariam alifanyia watu nini ili apelekwe msalabani? Manake sharti awe amefanya jambo la fisadi. Kafanya nini? Waislamu twasema Nabii Isa alayhi salam, Yesu mwana wa Mariam hakufanya jambo lolote kinyume na Mola Subhanahu wa Ta'ala ambalo linamwelekeza awe atakuwa ni mwenye kupelekwa msalabani. Why? Kwa nini ndugu Mkristo hujajiuliza kwa nini Yesu apelekwe msalabani? Kakosa nini? Watakwambia hapana bwana, wewe hujui. Yesu ni Mungu ambaye amekuja kuokoa watu. Sasa mimi nina uwezo, lakini siwezi kuokoa ndugu yangu mpaka nife mimi. Ai, haiwezekani. Qur'ani imetubainishia. Hebu je, soma Biblia nayo, Kumbukumbu la Taurati 21:22 nasemaje? Haya maandiko yasomeni ndugu zangu, tena mkiwa nyinyi kwa majumba yenu, alafu mtafakari. Sio suala kwamba yule anatulemea, la, sio lengo la Muislamu yeyote kwamba atamlemea mtu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu umekataza dhulma ya namna yoyote. Sura ya 21 aya 22 nasemaje?
Kumbukumbu la Torati 21:22.
Soma kwa kituo.
Aya mwalimu inasema akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa.
Utaona andiko hili linakaribiana na lile limesema wale wenye kufanya ufisadi. Hii inasema ikiwa mtu ametenda dhambi, ikiwa mtu ametenda dhambi
impasayo kufa,
na sharti iwe ni dhambi ambayo kwamba hukumu yake ni kuuawa. Yako madhambi ambayo hukumu yake si kuuawa. Mathalan, utakapokosana na mwenzako ukamkanyaga mguu wake, ukatumia lugha ambazo mnazijua, hiyo haina hukumu ya kufa. Lakini mtu anayeua ni yule ameua. Mtu anayeuawa ni mtu amefanya yako madhambi special, na vitabu vimeeleza madhambi hayo. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa ama impasayo kuuawa,
akauawa,
akauawa,
nao wakamtundika juu ya mti.
Elewa Kiswahili, akauawa akatundikwa juu ya mti. Kwa hivyo msalaba kiasili apelekwe mtu akiwa hai, bali anauawa kisha anaangikwa. Kwa nini? Kwa sababu msalaba ni chombo kitesi, ni alama ya laana. Ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa akauawa,
nao wakamtundika juu ya mti,
nao ukamtundika juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Mzoga wake mtu yule usikae usiku kucha juu ya mti. Kwa nini?
Lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Yule aliyewekwa msalabani huwa amekisha Pata laana ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani imesemaje? Malipo ya watu wabaya ambao wanapigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake na kufanya ufisadi katika ardhi ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono na miguu kwa mabadilisho. Ndugu wasikilizaji, haswa na rafiki zetu, tofauti iko wapi? Tofauti iko wapi? Lakini wenzetu hawataki kusikia. Ukisema we unakuwa ni mbaya. Sio lengo letu, sio lengo letu. Lengo letu ni kuelimishana, kujulishana. Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Sisi Waislamu hatukubali katu kwamba Nabii Isa mwana wa Maryam aliangikwa msalabani. Na kwa nini hatukubali? Kwa sababu msalaba ni chombo kitesi. Kila anayeangikwa msalabani keshapata laana ya Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu hatukubali Yesu kalaaniwa. Hivi sisi kukataa kwamba Yesu hajalaaniwa ni makosa? Ndugu zangu mnaosikiza, hasa wale ambao si Waislamu, kwamba mimi nakutetea wewe ambaye unasingiziwa umeiba, na mimi nasema fulani namjua hajaiba kitu kile, ninakuwa na makosa mimi? Wenzetu wangekuja kutupiga sisi makamama kwa sababu tumesema ukweli ambao jamaa wale waovu wamemsingizia Yesu mwana wa Maryam. Lakini angalia ajabu kwamba badala ya kutupiga sisi makamama wanatupiga vita. Jamaa gani? Hebu mwalimu soma katika sura ya 4 aya 156 anza.
Inasema Suratul Nisa aya yake ni ya 156.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kwa sababu ya kufuru zao,
Na kwa sababu ya kufuru. Kufuru tumesema ni kukataa haki, kuipinga haki, kuficha haki. Nani hawa ambao walikuwa na kufuru kiasi hiki? Ni wana wa Israeli. Nabii Yakubu alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimjalia watoto wa kiume 12 na wa kike mmoja anaitwa Dina. Hawa 12 wakawa ni watoto wa ajabu. Walikuwa na wivu baina yao wenyewe kwa wenyewe, wakawa wanauzana wenyewe kwa wenyewe. Nabii Yusuf alayhi salam aliuzwa na ndugu zake, na kisa chake mnakijua vizuri. Kwa sababu ya kufuru zao, mnakumbuka wakati Nabii Musa alayhi salam amepanda kwenda mlimani kwenda kupokea mbao za agano maarufu kama amri 10. Banu Israeli wakakataa kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakatengeza sanamu wakawa na iabudu kwa sababu ya kufuru zao. Hii ni Qur'an. Zama za Yeremia, ukisoma Yeremia 5:7, Banu Israeli walipopewa chakula kutoka peponi, chakula cha peponi, subhanallah, chakula cha peponi, waliposhiba nini walifanya? Walikutana katika majumba ya makahaba, kila mmoja akalia kutamani mke wa mwenzie. Mola anasema Wayahudi walikuwa ni kama farasi walioshiba asubuhi. Hatari eh? Watu hata sisi vijana tukishiba asubuhi hatuendi kazi, ndivyo sivyo? Ama shekhe urongo? Wewe watafuta kazi upate chakula au ushashiba unaenda kutafuta kazi ya nini? Banu Israeli wakaanza kufata wanawake, kila mmoja akatamani mke wa mwenzie. Haya ndiyo mambo yaliyokuwepo.
Na kwa wale ambao mnasoma historia ya sasa, hebu jaribuni kufuatilia mji ambao unaitwa Nevada kule Amerika, mji ambao unaitwa Los Angeles kule Amerika. Kwa nini ilikuwa Los Angeles walifika mahali ikawa wanabadilishana wikendi, kama leo huyu jirani anachukua mkeo na wewe unampa mkeo yule, hivyo hivyo, mpaka ikabidi waandike sheria, hakuna jambo hilo tena. Huu ni mfano. Kwa sababu ya kufuru zao,
Kwa sababu ya kufuru zao na kumsingizia kwao Mariamu uongo mkubwa
wakamsingizia Mama Mariam alayha salam. Mariam alayha salam, mwanamke mkweli, mwanamke mtukufu ambaye alizaa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mayahudi wakasema huyu mama amezini. Subhanallah. Mpaka leo Mayahudi wanamuitaje Yesu? Wanamuita Ban au bin Padera. Bin Padera maana yake ni mtoto wa askari wa Kirumi ambaye alirepu Mama Mariam akazaa Yesu. Subhanallah. Hivi jamani, tukitetea maneno haya, tukitetea Yesu hakufanyiwa, Mama Mariam hakufanyiwa mambo kama haya, sisi wabaya? Kumsingizia Mama Mariam uongo wa kusema
kuwa kamzaa Nabii Isa kwa kuzini.
kamzaa Nabii Isa alayhi salamu kwa zinaa. La ilaha illallah. Mimi najua baadhi ya wazazi ambao wanasikiza, lau watapata habari binti zao wana ujauzito huwa wanasikitika, japo hawajui. Lakini binti zetu siku hizi wana akili nyingi kulikoni sisi wazee. Yeye apata mimba naitoa huko huko. Mtoto wa miaka 15 ametoa mimba 20. Utajua wakati atapatwa na mabalaa. Mayahudi wanamsingizia Mama Mariam. Kwa nini tusimtetee? Na hata Biblia inasema wewe Mariam umepata neema kwa Mungu, umepata neema kwa Mungu, umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Mariam alipata neema kwa Mungu. Sasa yule anayesema Mariam kazini, jamani, tukisema sivyo tuna makosa? Ni maswali ambayo twapenda tujibiwe. Endelea.
Inaendelea kusema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu,
tulia. Mayahudi hawakukoma hapo, waliendelea kusema Nabii Isa tumemuua sisi. Jamani, wewe ambaye unanisikiza, waweza kufurahia mwenzako akiuawa, jirani yako akiuawa kidhuluma? Waweza furahia? Sisi twasema Yesu hakuuawa kidhuluma, tena katika hali ya laana. La, hakuuawa. Wenzetu wanasema nyinyi hamna akili. Sisi twasema tu fulani yuko hai, hajafa. Makosa yako wapi? Kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali
hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala yule alomuumba Yesu asema Yesu hakufa wala hakusulubiwa. Anayesema sio sisi, si mwenyekiti, sio walimu hawa, wala sio Waislamu wa Mtwapa. Anayesema ni Mola Mwenyezi Mungu aliyeumba Yesu, alokuumba wewe, unachokiona na usichokiona, asema hawakumuua. Sasa wewe washindana na Mungu, unamwambia wewe kwenda Mungu, sisi ndio tumemuua Yesu. La haula wala quwwata illa billah. Mwanadamu Kushindana na Mola wake. Hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhani ni Nabii Isa.
Bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakadhani ni Yesu. Kweli kabisa. Kwa hivyo yeyote anayesema Yesu kafa msalabani hana hakika, hana hakika. Lakini twaendeshwa vipi? Shekhe wangu mmoja asema, waliulizwa, kuna aya ndani ya Qur'an, ndugu wa Kristo anasema hataingia peponi ila ambaye ni Mkristo. Myahudi haingii peponi ila ambaye ni Mkristo. Nao Wayahudi wakasema haingii peponi ila ambaye ni Myahudi. Allah anasema haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao, hali ya kuwa hawayapimi, wanasoma kitabu kimoja. Shekhe akawa anahoji, Wayahudi hawaamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hawamwamini kamwe, wala hawaiamini Qur'an. Sisi Waislamu tunamwamini Nabii Musa alayhi salam, na tunaamini alipewa kitabu kinaitwa Taurati. Kwa ndugu zetu, rafiki zetu walio karibu na sisi, hawaamini Mtume Muhammad, hawaamini Qur'an, lakini Waislamu tunaamini Nabii Isa kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tunaamini na kitabu alichopewa ambayo ni Injili. Sasa ikiwa Muislamu anaamini Nabii Musa na kitabu chake, anaamini Nabii Isa na kitabu chake, hebu tupatie sababu Muislamu asiingie katika paradiso. Wewe unaamini kitabu kimoja tu cha Biblia. Myahudi anaamini kitabu kimoja tu, Taurati. Sisi tunaamini Taurati, Zaburi na Injili na Qur'ani yetu. Nini kitatuzuia Waislamu tusiingie peponi? Na wewe nini kitakufanya uingie wakati umekataa mtume huyu? Nini kitakufanya? Haya ni maswali tuangalieni. Kwa hivyo Mayahudi walisema uongo na hawakukoma pale. Mimi napenda sana ndugu zangu wa Kristo, tafadhalini, tafadhalini, nendeni mkaangalie Talmudi. Talmudi yao inasema nini kuhusu Nabii Isa? Mengine ukisema utaambiwa wewe unazua. Talmudi yasema, nitanukuu kwa sasa, sitakupatia andiko. Kwa nini? Kwa sababu pia huna Talmudi. Lakini Talmudi yasema, na haya ni maneno ambayo sisi Waislamu twasema tu, lakini ni mazito kutoka katika vinywa vyetu, kwamba Nabii Isa alayhi salam aliuawa msalabani, na sababu ya kuuawa msalabani sivyo unavyofikiria wewe. Maana wengine wanadhani aliuawa ili kutukomboa sisi. La, kwa Mayahudi alikuwa yeye ni mchawi. Kwa hivyo aliuawa kwa sababu ya practicing sorcery. Subhanallah, yako kwa vitabu vyao, nenda kasoma. Na kama hutaki niulize, nipate pale kando niulize, nitakupatia andiko lao. Sasa tafuta Talmudi usome. Pili, baada ya kuuawa yeye hakusubiri, tayari yuko jahannam. Hivi mwajua Mayahudi wanasema Yesu yuko jahannam? Hebu uliza Muislamu yeyote kama atakwambia Nabii Isa alayhi salam ni katika watu wa peponi. Muislamu yeyote Akikwambia ni katika watu wa motoni, subhanallah, huyo si Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu Islam is the only religion that makes believe in Jesus as an article of faith. Uislamu peke yake ndiyo dini ambayo inafanya kuamini kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu ni sehemu ya imani. Na ukikanusha hiyo sehemu ya imani, wewe si Muislamu. Na shekhe wangu yuko hapa, kama nasema visivyo atanirekebisha hapa hapa. Kwa hivyo ndugu zangu, rafiki zangu, huu ndio ukweli. Na pale alipo la ilaha illallah, sitoendelea, ni kwako wewe kusoma mwenyewe. Hii ndio iko kwa vitabu vyao. Sisi Waislamu tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, hali
hawakumuua wala hawakumsulubu.
Hawakumuua wala hawakumsulubisha. Hebu ndugu wa Kristo, hebu nakuulizeni tu, kuna faida gani ambayo mimi ama wewe unapata kwa kuamini Yesu aliuawa msalabani? Maana mtu akipeleka maembe sokoni yakiuzwa anapata faida kwamba alinunua embe moja shilingi 30, anauza shilingi 40. Wewe kwa kuamini Yesu alikufa msalabani, ni faida ipi ambayo unapata?